72 95 93. Niko hapa Ali Mohamed, Daki William yupo. Vibaya mno. Asubuhi ujue hii. Hamna kitu kizuri kama ujue jambo afu ukose mtu akuuliza swali. Hili jambo likoje? Twende kwenye habari nyingine hapa ambayo inabidi tuitazame kwenye magazeti ya Tanzania leo ni kuhusiana na naibu waziri mkuu, namuona hapa na ajenda ya wanawake, wanawake amani, na wanawake na amani. Masuala haya yote pamoja tutakuyatizama. Magazeti ya Tanzania yameandika leo kuhusiana na habari hiyo. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania, linasema hapa, Biteko ataka bajeti ajenda ya wanawake, amani na usalama. Huyu naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko akizindua mpango kazi wa kitaifa wa kutekeleza ajenda ya wanawake, amani na usalama 2025-2029 katika chuo cha mafunzo ya ulinzi wa amani TPTC Kunduchi jijini Dar es Salaam jana. Habari inaendelea ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo wameweka habari hiyo. Ajenda ya wanawake, nimeona tena gazeti jingine ambao wameangazia habari hii ya ajenda ya wanawake, amani na usalama. Sawa. Gazeti jingine hapa lazima hii hapa. Wanawake ni msukumo wa maendeleo, anasema Dr. Biteko. Hilo ni gazeti la Majira wakiwa wameweka habari hiyo, lakini kuna habari picha ile ile ambayo inaonekana hapa ya uzinduzi wa mpango kazi wa kitaifa wa kutekeleza ajenda ya wanawake, amani na usalama 2025 2029. Haya, gazeti jingine ambalo limeangazia habari hiyo ya ajenda hiyo ya wanawake ni Dr. Biteko asema mwanamke ni msukumo wa maendeleo katika jamii. Asema serikali ya Rais Samia itahakikisha wanawake wanapata haki na heshima wanayostahili. Ndaki
Ya tunapozungumzia hoja nyingi za kuwabeba wanawake, manake tunazungumzia taifa kwa ujumla. Tunajua hata ukiwa shuleni sasa hivi wanafunzi wanaelewa kwenye darasa la yale wanazungumzia shule ambazo ni boys and girls wapo kwa pamoja, manake utagundua watoto wa kike ni wengi kuliko wa kiume, si ndio? Na kama iko hivyo basi ndivyo picha halisi ya taifa letu lilivyo, kwamba wanawake wao ni wengi kuliko wanawake. Sasa kwa nini kuliko wanaume? Sasa kwa nini unaona serikali inawekeza nguvu? Kwanza nizidi kuipongeza kwa kutambua kwamba iko haja ya kuendelea kuwekeza kesho na kesho na kesho kwa wanawake, kwa sababu tunajua kinachofanyika sasa hivi sio kumpendelea mwanamke, ni kumuempower mwanamke, si ndio? Yaani unamuongezea nguvu afike anapotamani kufika, sio unampendelea. Yaani sio wanaume kuna mahali tumefika, lakini sasa wao hawawezi kufika bila kuwaongezea nguvu ya kufika.
nguvu, sio kwa upendeleo maalum.
Sio, unaeleweka? Sio kwa upendeleo maalum kwamba tuwapendelee. Unakumbuka hata baadhi ya sera ambazo zilipitishwa kwenye sekta ya elimu kwamba watoto wakifaulu, watoto wa kike na watoto wa kiume, kuna ule ufaulu ambao mtoto wa kike atabebwa kidogo walau afike maeneo husika. Sasa tunafanya hivyo kwa sababu wanawake tunakubaliana kuwa ni nguvu kazi ya taifa, si ndio bwana? Na wao wanahusika kwenye mambo mengi, ikiwa sasa hivi na kwenye masuala ya uongozi. Angalia baadhi ya mambo ambayo wanatusanua vitu vingi kwenye masuala ya uongozi, wanawake wanahusika. Na tulichambua wiki iliyopita, nafikiri ni wiki hii, kuhusiana na Jumatatu, kuhusiana na wao wenyewe walipojitokeza kuwania nafasi za urais. Tumeona wao ni wana mchango mkubwa, lakini pia wanawake wanatusaidia kwenye masuala mazima ya ubunifu na uchumi. Sawa bwana?
Ndio.
Ehe. Ukitaka kufanikiwa kiuchumi, wekeza kwa mwanamke. Hata tu baba wa familia nyumbani, ili familia iende sawa sawa, lazima awekeze sawa sawa kwa mama, kwa sababu mama ndio mtoa elimu, ndio mlezi wa kwanza, lakini pia ndio mwalimu wa kwanza. Sasa kinachofanyika sasa hivi nchini Tanzania si kuwapendelea, hapana, kama ambavyo wanaume wamekuwa wakisema kila kitu wanapendelewa, wanapendelewa, hapana. Kinachofanyika ni kuwa empower, yani unampa fursa sawa na ile ya mwanaume ambayo asingeweza kuipata kama usingemwezesha kuipata.
Sawa.
Yes.
Bakari Ankobike.
Ya ukitaka kufanikiwa mshike mwanamke. Ukitaka kufanikiwa mshike mwanamke. Mwanamke ni mtu yani lazima umshirikishe mwanamke.
Mshike.
Yes.
Umenishtua nikajua ni mambo ya Omari na Paulina.
Ndio kumshika huko. Sijui umeelewa. Kwa hiyo tunatambua mchango wa mwanamke ana nguvu gani katika familia, katika masuala ya kijamii. Wanatuonesha mfano na wanatukumbusha kwamba kama tulikuwa tumejisahau wanaume, sasa ni wakati ambao tunatakiwa tuamke. Tunaona kasi ya wanawake wanavyokuja, wanapewa nafasi, wanatuheshimisha, wanajiamini, wanafanya. Kwa hiyo lazima ifikie wakati kwamba tuogope kwamba hawa wanawake wanavyokuja sasa tujipange kisaikolojia.
Sababu unajua tumekuwa na mitazamo tofauti sana kwamba wanawake hawawezi, lakini wanatuonesha kwamba sisi tunaweza. Kwa hiyo ili tuone kwamba wanawake wanaweza, tujifunze kwa hivi ambavyo vinaendelea, na sisi wanaume tusibweteke.
Okay.
Yes.
Kwani wanawake wenyewe wanasemaje kuhusiana na hii ajenda yao? Wanawake wenyewe wanaotusikiliza asubuhi kwenye Amka Tofauti wanasemaje?
Kwani wewe hujui wanawake wanasemaje?
Wanawake nataka niwajue hapo kwenye 0779 72 95 99, wanawake wenyewe mnasemaje?
Ukitaka kujua
Moja ya jambo ambalo liliibuka jana ambalo nataka vile vile tulizungumze hapa ndugu zangu, Naibu Waziri Mkuu Biteko pamoja na mambo ya kuzungumzia mengi, lakini vile vile alivyovunja mbavu. Anasema mwanamke akilewa anaonekana wa ajabu kuliko mwanaume. Hivi kwa nini mwanamke akilewa anaonekana ni wa ajabu kuliko mwanaume? Saidia neno nalo pia. Mwanaume akilewa anaonekana kama
Kawaida.
Kawaida.
kwa nini mwanamke akilewa anaonekana wa ajabu kuliko mwanaume?
Yaani unajua kuna vitu vingi Al-Muhammad akivifanya, kuna vitu vingi Al-Muhammad akivifanya mwanamke vinaonekana ni vya ajabu, lakini akifanya mwanaume vinaonekana ni vya kawaida.
Na wote wamekunywa.
Unajua mwanaume unaweza ukalewa ukaanza kupiga sarakasi, ukachukua michanga ukarusha, lakini mwanamke akilewa akianza kupiga sarakasi unaanza kufikiria vitu vingi, ukichaa amechanganyikiwa.
Mimi
Kwa hiyo mwanamke ana hadhi fulani ambayo ni heshima. Kwanza unamchukulia mama. Sasa hebu vuta picha kwamba mama anaanza kupiga sarakasi, anaanza kupiga misamba.
Inakuwaje? Ndaki, na msikilizaji tuambie vile vile kwa nini mwanamke akilewa anaonekana wa ajabu kuliko mwanaume? 0779 72 95 93. Weka hapo tukiwa tunazungumzia ajenda ya wanawake.
Mimi nafikiri ni wajibu wao wa asili. Unajua mwanamke ni mlezi, ni mwalimu kwa asili. Yaani kwa asili alivyo, yeye ni mfano wa kuigwa.
Ndio.
Ni sana mwanaume leo unaweza ukatoka hapa AFM ukaenda mpaka sokoni kifua wazi na ukarudi. Lakini mwanamke akifanya hivyo, hilo linakuwa tukio. Watu wanatoa smartphone zao wanaanza kumrekodi. Kwa nini? Kwa sababu kwa asili yeye ni mwalimu, yeye ni mlezi na yeye ni kiongozi. Na hapo ndio inapokuja hoja ya kiongozi. Ndio maana wanaume walikuwa wanapiga kelele mwanzo, watu tuongozeje na mwanamke ni kiongozi huyu, kwa sababu anatufundisha how to behave, anatufundisha namna gani tuishi na namna gani ya ujenzi wa jamii salama. Kama kiongozi, kama mwalimu wa kwanza wa mtoto wako, lazima yeye awe kioo, si ndio? Sasa kioo akitakiwi kuonekana ni kichafu. Ndio maana leo yeye akilewa akafanya vitu visivyofaa, unashangaa huyu si mwanamke kabisa.
Anafanyaje vitu vya ajabu hivi?
Anafanya vitu gani hivi? Si unanielewa? Lakini kwa mwanaume kwa nini imechukuliwa ni kawaida? Ndio tujitafakari sasa.
Sawa. Sisi ndio tunaokunywa na sisi ndio tunaolipa kodi. Wanawake na wanaume wote ni wanywaji. Sasa tusaidiane hapa. Kwa nini mwanamke akilewa anaonekana wa ajabu kuliko mwanaume? Sasa mimi sio msemaji zaidi, nataka tuende moja kwa moja hapa tukamsikilize Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko. Haya ameyazungumza wakati akizindua mpango kazi wa kitaifa wa kutekeleza ajenda ya wanawake, amani na usalama 2025 2029, akiainisha vipaumbele vinne vilivyopo katika mpango huo. Vipaumbele hivyo ni kuzuia ushiriki, ulinzi na msaada wa urejeshi wa hali ya ustawi kwa wanawake. Lakini pia amesema serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imechukua hatua za mara kwa mara ili kunyanyua hadhi ya mwanamke. Haya wanawake, hadhi yenu, serikali hii ya awamu ya sita imefanya mambo mengi kuinyanyua hadhi hiyo. Tumsikilize hapa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati jana alipozungumza.
Silale.